Sahii watu ni kuzaa mapema, so natafuta sperm donor. Natafuta houseboy, kazi yake ni kunilisha, kuniogesha, kunifanyia massage.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu mwanadada ambaye mwashangaza wa Kenya na anafahamika kama Gloria Tunu. So huyu mwanadada alijitokeza na kusema kwamba maisha ya upweke yamemfanya afikirie zaidi na kumtaka yeye kuwa na houseboy, na alisema kwamba angetaka huyu houseboy akuwe anamfanyia kila kitu kama kumkata makucha kwa miguu, kumfanya masaja na pia kuhakikisha kwamba eti yuko sawa pale manyumbani, na aliweza kudokeza kwamba angetaka huyu houseboy wakuwe wakilala close na yeye, yani akuwe na kitanda karibu na yeye, na pia akaweza kudokeza kwamba atamlipa vizuri sana, ambapo alidokeza kwamba huyu houseboy ambaye anamtaka pale atamlipa 30K per month, na akiona kwamba ni pesa ndogo, yeye yuko tayari pia kuongeza kwa sababu pesa si shida kwake. Tebu sikia kabla tuendelee.
Natafuta houseboy, kazi yake ni kunilisha, kuniogesha, kunifanyia massage na kumake sure nimelala na kunipigia story na alale hapo kando yangu. Nitaweka bed mbili, the other side na this side. Talala hiyo side, mimi nitalala hii side kwa bed yangu. Yeah, make sure ananipigia story, anipeleke job, akuja nichukue job, aniimbie. Yeah, that's all. Anipigie story. Hivyo tu, hata kupika sipike, nitabuy food. Per month, tamlipa 30K.
Wadau na wadakuzi, huyu mwanadada pia alienda mbele na kusema kazi ya huyu houseboy itakuwa nini, na aliweza kupatiana moja kwa moja qualities, ndiposa wale ambao wangetaka kuwa houseboy wa kwake wajue anataka nini.
Yes, houseboy, yeah. Like, I just want to experience something. I don't know. Bossy bossy hivi, like, yeah, kama sahii tungekuwa hapa angekuwa tu ananifanyia massage, ananishikashika mapaja, ananipigisha pigisha story, ananirushia tu popcorn, ananipea switi, like, yeah, sasa ananipeleka nikalale, ananibembeleza nilale, ananifanya nilale, anifanya nichoke nilale, aniamshe, anipeleke bathroom asubuhi, anioshe, anivalishe, anipake mafuta, anipeleke job. Then anikujie job jioni, anikujie na lollipop kama hii, anikujie na chocolate. Maybe that, yeah. I like, anipende tu kama boss wake, you understand, eh?
Wadau, na huyu mwanadada hakuachia hapo, alienda mbele na pia kusema kwamba anataka kujifungua mapema, yani anataka kuwa mother mapema kwa sababu anataka kulea mapema pale, na akaweza kudokeza kwamba pia anamtafuta sperm donor pale, na akaweza kusema kwamba yeye ajali huyu sperm donor anatoka kabila gani, ila tu qualification ya huyu sperm donor ni kwamba angetaka akuwe handsome kwa sababu anataka yeye kuweza kupata watoto warembo kama yeye mwenyewe. Wadau, kumechemka huku nchini Kenya.
Sahii watu ni kuzaa mapema, so natafuta sperm donor. Sperm donor rules ni utume application, utume picha yako ukiwa mtoto na your current photo, photo ya sahi na ukikuwa mtoto. Another thing I'll pay you. Alafu, I think that's all.
Wadau, huyu mwanadada alienda mbele na kuinsist na kuambia Wakenya kwamba yeye hachagui, yeye si mkabila, ila tu anataka sperm donor ambaye anatoka maeneo yote humu nchini, ila tu akuwe handsome na akuwe anajua kazi ya kwake proper.
Sperm donor mi nataka kabila lolote, sichagui kabila, kabila lolote lile. Wewe ukikaa ukifikiria, ukiona mbegu yako na yangu zitatoa mtoto supuu, Hiyo iko sawa, sijali kabila.